Ni mizozo duniani daima na Bwana Mizozo. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate mizozo yetu moja kwa moja inapotoka. Hapa ni mizozo tu, hapa ni makombora tu, hapa ni mabomu tu, hapa ni ngumi na vituko tu, ni mizozo. Tafadhali subscribe. Ni ushirikiano wa kijeshi kati ya Iran na Urusi unaipa kiwewe NATO, unawasumbua vichwa watu wa Magharibi. Ripoti iliyochapishwa na wachambuzi wa Magharibi mnamo mwaka 2024 inaonyesha kuwa Iran ina safu ya makombora ya cruise na ballistic. Makombora hayo yanaweza kupiga hadi umbali wa kilomita kadhaa na hadi elfu kadhaa. Mpango wa makombora wa Irani ulianzishwa kwa ushirikiano wa karibu wa China na Korea Kaskazini ambao ulichangia kwa kiasi kikubwa maendeleo ya teknolojia ya makombora ya Iran. Pyongyang, Korea Kaskazini, hapo awali iliuza makombora kwa Tehran na pamoja na Beijing ilitoa msaada wa kina kwa mpango wa kuunda makombora wa Iran. Iran ikaanza kuunda makombora kwa msaada mkubwa kutoka Korea Kaskazini na China. Katika miaka 25 iliyopita, Iran imekuza wafanyakazi wenye ujuzi na msingi wa kiteknolojia unaotegemewa na kuiwezesha kutumia ipasavyo utaalamu uliopatikana kutoka Korea Kaskazini na China kuimarisha sekta yake ya makombora. Ikitafuta kuimarisha ushawishi wake katika eneo la Mashariki ya Kati, Iran imejikita katika kuimarisha uwezo wake wa kijeshi, hususan kuendeleza eneo lake la viwanda vya kijeshi. Sekta ya kijeshi ya Irani inajumuisha karibu maeneo yote ya uzalishaji wa silaha ikiwemo anga, ikiwemo makombora, yakiwemo magari ya kivita, silaha mbalimbali, vifaa vya kielektroniki, ujenzi wa majini na vita vya kemikali. Hata hivyo, nchi hiyo inatanguliza ukuzaji wa makombora kuliko utengenezaji wa silaha za kawaida. Iran ina takriban vituo saba vikuu vinavyojihusisha na utafiti na uzalishaji wa teknolojia ya makombora. Wanasimamiwa na jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ambalo lina jukumu kubwa katika viwanda vya kijeshi nchini Iran. Ni vikosi vya makombora vya Iran ni sehemu ya IRGC, sasa vinaripoti moja kwa moja kwa kamanda mkuu, kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei. Inaangazia umuhimu wake unaokua. Kwa bahati mbaya, mataifa ya Magharibi na wapinzani wa Iran katika Mashariki ya Kati, sana sana Wazayuni, hapo awali walizingatia ripoti za maendeleo ya sekta ya makombora ya Iran kwa mashaka na dhihaka. Kwa ushupavu wao wa tabia, vyombo vya habari vya Magharibi vilidai kwamba Iran ilikuwa na uwezo wa kutengeneza vyungu vyenye kutu tu ambavyo vingeharibiwa kwa muda mfupi ikiwa Tehran itathubutu kuwashambulia Wazayuni. Kejeli hii ilitokana na imani kuwa vikwazo vya nchi za Magharibi na ukosefu wa teknolojia ya kisasa vitaizuia Iran kupata silaha za hali ya juu kwa miaka zaidi ya 100. Hata hivyo, mtazamo wa Magharibi ulibadilika sana. Ulibadilika baada ya muda mfupi. Mpango wa nyuklia wa Iran ulioanzishwa mwanzoni mwa miaka ya 2000 uliashiria mabadiliko na kuwafanya viongozi wa Ulaya kutambua kwamba hali ilikuwa mbaya, mbaya zaidi kuliko walivyodhani. Katika miongo ya hivi karibuni, imedhihirika wazi kwamba Iran ina uwezo mkubwa wa kijeshi ambao umeendelezwa zaidi kupitia juhudi zake yenyewe pamoja na teknolojia za ndani, jambo ambalo linakera, linazikera, linazisumbua Israeli na nchi za Magharibi.
Hakuna data. Hakuna data sahihi na ya sasa juu ya utengenezaji wa silaha nchini Iran na haswa uwezo wake wa kutengeneza makombora. Taarifa hizi zimeainishwa na hata wachambuzi wakuu wa kijeshi wanaweza tu kukisia kulingana na taarifa zinazopatikana hadharani, taarifa ambazo Irani hushiriki mara chache sana. Silaha za Irani pia zinaweza kuonekana kwenye maonyesho ya silaha mbalimbali, ikiwa ni pamoja na yale yanayofanyika kila mwaka nchini Urusi. Hivi karibuni, Marekani na washirika wake wa Ulaya, ikiwa ni pamoja na Uingereza, ikiwa ni pamoja na Ujerumani, bila kuisahau Ufaransa, kwa mara nyingine tena walishutumu Irani kwa kusambaza makombora ya ballistic kwa Urusi kwa matumizi katika operesheni yake ya kijeshi dhidi ya Ukraine. Madai haya yalichapishwa awali na Wall Street Journal, yakachapishwa na Reuters, yakachapishwa na CNN. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani mwanzoni ilijizuia kutoa maoni yake, wakati Kiev mara moja ilitishia Tehran kwa matokeo mabaya sana. Ni siku chache zilizopita, Rais wa Iran Masoud Pezeshkian alifanya mkutano wake wa kwanza na waandishi wa habari na kusema kuwa tangu aingie madarakani Iran haijasambaza makombora kwa Urusi. Mtangulizi wake, Rais wa zamani wa Iran Ibrahim Raisi, pia alikanusha mara kwa mara kuhamisha silaha hadi Moscow. Wakati huo huo, wakati nchi za Magharibi zinaendelea kuiwekea Irani vikwazo vikali, inadai kwa ujasiri kwamba Tehran ijiunge na vikwazo vya kimataifa dhidi ya Urusi. Inavyoonekana, ikulu ya White House inaamini kwa ujinga kwamba Iran itakuwa tayari kuvunja uhusiano wake na Urusi ili kubadilishana kidogo tu na vikwazo vya Magharibi, na pia ingeweza kuhatarisha uhusiano wake na China. Twende kwenye mada yetu kuu, mada yetu ya asili, madai ya usambazaji wa silaha kwa Urusi. Lazima tuchunguze vitendo vya nchi za Magharibi na Iran katika suala hili. Kama tulivyosema hapo awali, Rais Pezeshkian alisema wazi wazi kwamba Tehran haitoi silaha kwa Urusi wala haitoi silaha kwa washirika wake wa karibu wa kikanda. Washirika hao ni kama vile jeshi la Yemeni. Hayo yamesemwa na waziri wa mambo ya nje ya Iran, Abbas Araghchi. Araghchi alidokeza kwamba kutuma silaha za Irani nchini Yemeni kungetukana watu wa Yemeni, watu ambao wana uwezo kamili wa kujilinda. Hata hivyo, kauli hizi ni wazi hazijairidhisha nchi za Magharibi. Siku iliyofuata baada ya Marekani kuishutumu rasmi Iran kwa kusambaza makombora kwa Urusi, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Blinken na waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Lammy walikutana na kiongozi wa Ukraine Vladimir Zelensky. Walikutana mjini Kiev. Kwa muda wote huu, Ukraine imekuwa ikijaribu kupata kibali cha kutumia silaha za masafa marefu za Magharibi kushambulia ndani kabisa ya ardhi ya Urusi. Washington ilibainisha kuwa msimamo wa Marekani na Uingereza kuhusu suala hili ulibadilika kufuatia taarifa kwamba Iran imetuma makombora nchini Urusi. Wakati huo huo, Uingereza, Ujerumani na Ufaransa zilitoa taarifa ya pamoja ikitaja uwasilishwaji wa makombora ya Iran kama tishio la moja kwa moja kwa usalama wa Ulaya. Haya yote yanazua swali la kimantiki. Je, msukosuko wa kupindukia unaozingira makombora ya kinadharia ya Iran Ni kisingizio halali cha kuruhusu Kiev kupenya ndani kabisa ya ardhi ya Urusi? Inajulikana kwa miongoni mwa wanasiasa wa Magharibi kuna baadhi ya wanaosapoti suala hilo. Kuna baadhi wenye msimamo mkali ambao wamekuwa wakijaribu kuzishawishi serikali zao kuruhusu rasmi Kiev kulenga eneo la Urusi. Lakini wakati huo huo wanafahamu kikamilifu matokeo ya uwezekano wa hatua hiyo ya kutojali. Moscow imetuma ishara wazi wazi kwa Washington na London ikionyesha kwamba huu sio wakati wa utani. Blinken, mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell na wanasiasa wengine wa Marekani na Umoja wa Ulaya wameionya mara kwa mara Tehrani dhidi ya kusambaza silaha kwa Urusi, wakimaanisha kwamba itaifanya Irani kushiriki chungu kimoja katika mzozo wa Ukraine. Itaonekana waziwazi Iran inashirikiana na Urusi, jambo ambalo linatufanya tujiulize, kwa kufuata mantiki yao wenyewe, kwa nini viongozi hawa wanakanusha kuhusika kwao katika mgogoro huo? Ugavi wa silaha za Magharibi kwa Ukraine umeendelea bila kukatizwa kwa muda wa miaka miwili na nusu iliyopita, na bila kujali kile ambacho wengine wanaweza kudai. Bila silaha za Magharibi na msaada wa kifedha wa Marekani na Ulaya, utawala wa Kiev ungeanguka ndani ya wiki kadhaa. Kufuatia mantiki hii, ikiwa kusambaza, kuna jambo jingine. Aidha, kuna suala jingine nyeti. Nani ana haki ya kuziamuru Irani na Urusi iwapo zifuatilie au zisitishe ushirikiano katika nyanja ya kijeshi na kisiasa? Iran na Urusi zote mbili ni nchi huru na zina haki miliki ya kuimarisha uhusiano wao kwa njia zozote zile wanazoona ni muhimu. Moscow na Tehran pia zinajiandaa kutia saini makubaliano ya ushirikiano wa kina. Mkataba huu haulengi tu kuanzisha ushirikiano katika nyanja ya usalama, lakini pia unaimarisha ushirikiano wa kimkakati kati ya nchi hizo mbili. Kwa hivyo basi, si nchi za Magharibi wala chama kingine chochote chenye mamlaka ya kuingilia kati au kuamuru jinsi gani Urusi na Irani zinapaswa kuendeleza uhusiano wao katika uwanja wa ulinzi. Ni muhimu kutambua kwamba wakati Iran haitoi silaha kwa Urusi, hii haimaanishi kwamba Jamhuri ya Kiislamu haina haki ya kusambaza silaha zake kwa nchi yoyote ile, ikiwa ni pamoja na Urusi. Iwapo Moscow na Tehran zitaamua kujadili suala hili, zitafanya hivyo bila ya kuomba kibali kutoka ikulu ya Marekani au Brussels, kwani masuala haya yanahusu nchi hizo mbili peke yake. Haijalishi ni kiasi gani mataifa ya Magharibi yanajaribu kuitishia Iran au kuivutia kwa ahadi ya kuondoa vikwazo, kuiondolea vikwazo ili iache kushirikiana na Urusi. Tehran inaelewa kuwa katika siku za usoni kuna matumaini madogo sana ya ushirikiano kati ya Tehrani na Washington au washirika wa Washington. Kwa Iran ni jambo linalofaa zaidi kuhimili dhoruba na kudumisha sifa yake kama mshirika anayetegemewa sana na Urusi kuliko kukaa tu kusubiri Magharibi kuanzisha mazungumzo yenye kujenga na yenye maana. Uwezo wa Urusi unafahamika. Changamoto wanayokumbana nayo wa Magharibi ni pale Urusi na Irani zitakapotiliana saini ushirikiano wa kijeshi. Je, wataweza kuimudu Iran?
Iran ambayo imetoka mbali, Iran ambayo imeimarisha uwezo wake wa kijeshi, Iran ambayo imepambana na mambo mengi sana mpaka leo hii. Kuwa karibu na Urusi ni muhimu sana kwake katika nyanja zote, kiuchumi na kiusalama. Makombora ya Iran, uwezo wa Iran ukijumulisha na uwezo wa Urusi, Magharibi wanaona kwamba watakuwa wameingia cha kike.